Ukawa profesa ndani ya lecture room unapowafundisha wanafunzi, yawezekana wasikuelewe, na unaweza ukawa na mwalimu wa kawaida ukawafundisha wanafunzi na wakakuelewa. Ni kutokana na mifumo unayotumia. Napoongea hivyo namaanisha kwamba Benchikha means aliyokuwa anatumia, kwanza alikuwa anatumia commanding form, hata non-verbal communication, lugha ya picha ilikuwa inaonyesha ukikosea mara anapiga na haram si mchezaji nini, unaona. Lakini leo angalia Edwin Charles Balua, kipindi cha kwanza hakuwa kwenye nini, hakuwa kwenye mchezo mzuri, alikuwa anaharibu mpasi. Mgunda akamuita akamwambia, kijana wangu tulia, una nafasi kubwa ya kucheza, we bado kijana mdogo, kwa hiyo nenda kapambana. Yani the way it can be done, play your part. The way Mgunda anavyofanya na kwa wachezaji ndio inavyoonyesha. Kwa hiyo sisi hatumtukani Benchikha, ni kocha ambaye alikuwa na CV nzuri, lakini the way alipokuwa ana inject material kwa wachezaji ndio ilikuwa ngumu. Mfano, Benchikha alikuwa anatumia false nine mechi 5 mfululizo, hajapata matokeo, yani striker hajapata nini goal, lakini kila akimuingiza typical striker anapata matokeo. Sasa hapo itakuonyesha, yani hapo itakulazimu uwe na elimu tena ya D2 tena hapo hapo unaona kabisa mchezo unapoonekana. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba of course naweza nikasema kwamba tulichelewa kumleta Mgunda.
Kwa hiyo mnampa maua yake Mgunda.
Tulichelewa kwa sababu gani? Yeye mwenyewe anaona kabisa plan A imefeli, acha niingie na plan B. Na sasa hivi napenda sana vijana na kuwapa nafasi. Yaani tunasema katika mpira kuna kitu kinaitwa development of youth plan, kwamba Ladack Juma Chasambi, Karabaka, Duchu, wakina Israel Mwenda, wakina Edwin Charles Balua, wakati wa Benchikha alikuwa kama walikuwa wao wachezaji kama wanachoma mahindi.
Lakini sasa hivi
Lakini sasa kocha Juma Ramadhani Mgunda ana mambo mawili. Kuna wachezaji wa short term plan, long term plan na immediate. Kwa hiyo long term plan ndo hawa vijana. Kwa hiyo hili Simba naitaka iwe Simba kama ile ya kina Ndemla, Abdallah Seseme.
bora mmeridhika.
Of course mimi binafsi, kwa sababu mimi napenda kujizungumzia mimi, napenda kuzungumzia nafsi ya kwanza umoja.
Umeridhika.
Mimi binafsi nimeridhika. Yaani na mzee wa mipasi milioni alisema kwamba anataka kufanya nini? Kumfungulia mashtaka Benchikha.
Benchikha.
Kwa hiyo na mimi namuongezea mawakili. Kuna wakili mmoja anaitwa Innocent Beda, na mimi namuongeza umo ili tukandamizie umo umo. Kwa hiyo ninaweza kusema sasa hivi bila shaka nitaenda vizuri nyumbani, hamna tena majina ya chawa sijui nini, bila shaka mambo yameshakuwa burudani. Yes.
Bana, plani zenu zinapokuja kwenye benchi, kwanza Juma Mgunda anapopewa timu ndio plani za kutumia vijana zinakuwa nyingi sana, lakini anapoondoka ni kama watu wanakubali tu falsafa za walimu wapya ambao wanakuja.
Yes.
Hili unalizungumziaje?
Yes, binafsi mimi binafsi, kwa sababu mimi huwa napenda kujizungumzia mimi. Kuna nafsi ya za aina tatu.
Ndio
Kuna nafsi ya kwanza umoja na nafsi ya kwanza wingi. Kuna nafsi ya pili umoja, nafsi ya pili wingi. Nafsi ya tatu umoja, nafsi ya tatu wingi. Nawapeleka kidogo shule afu nitarudi. Nafsi ya kwanza umoja ni mimi ninasema, mimi ninaona. Nafsi ya kwanza umoja. Nafsi ya kwanza wingi, sisi tunaona. Sasa mimi katika hizi nafsi zote mbili tatu sipendagi kuzitumia. Napenda kutumia mimi kama mimi, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi unaonekana, nitoe maoni yangu kulingana na ninachokiona. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba tulichelewa kumleta Juma Ramadhani Mgunda. Kwa sababu gani? Kuna short term plan, long term plan na immediately. Lakini Juma Ramadhani Mgunda anawapa nafasi sana vijana ambao zamani tulikuwa tuna hazina ya Abdallah Seseme, wakina Ndemla, wakina Ajibu, unaona watu wachezaji kadha wa kadha. Lakini sasa tumeona kwamba si Simba ndio tunaitaka, kuna wachezaji vijana umri wa kati na ambao maji ya jioni yameenda. Kwa hiyo naweza nikasema mimi binafsi sasa tuheshimu makocha wetu, yaani kwamba tusio katika mfumo wa neocolonialism. Sijui kama naeleweka.
nakuelewa.
Yes, kwamba tusiamini tu kwamba watu ambao wanaotoka nje ndio wanaweza hapa. Hapana, tuamini vya kwetu. Mfano, na kupeni mfano, Benchikha ni kocha mzuri sana, ana CV kubwa. You have to appreciate of what people they are doing. Naheshimu sana, lakini the way alipokuwa ana inject material kwa wachezaji, binafsi nilikuwa naona ananidanganya. Kwa sababu gani? Mechi 5 mfululizo unacheza na false nine hupati magoli, lakini wakati ukimwanzisha typical striker hata mechi moja kwa kumjaribu anakupa magoli.
Hilo ni la kuliangalia sana. La pili, Edwin Charles Balua, sijui Ladack Juma Chasambi, mtoto mmoja hatari sana, baya mno. Wakati nilivyokuambieni huyu mtoto wakati uliopita nilikuwa nasema Willy Essomba Onana haniridhishi. Yani anacheza kama Skudu Makudubela, yani too much sluggish, ubisho mwingi.
Kwa mpaka sasa bado Onana kuridhisha.
Bado sijamtaka Onana yule mnayemtaka mimi, lakini ona nikawaambia kabisa huyu Ladack Juma Chasambi akipewa nafasi anakupa bila shaka. Unaona Ladack Juma Chasambi ana impact mbili hasa tatu. Ya kwanza, transition to attack, pale timu inapotoka katikati kwenda mbele unamuona yupo na move. Ana transition to defend, pale timu ambayo inarudi kukaba anakuja kusaidia kukaba. Alafu ya mwisho ni zone marking, pale timu ambayo yote imerudi nyuma katika kukaba pia naye anasaidia. Kwa nini mchezaji wa hivyo usimpe nafasi? Lakini Willy Essomba Onana adha amekuwa ni mtu wa mfumo mmoja tu, kwenda mbele kwenda mbele kwenda mbele. Ndio maana nikawaambia huyu Ladack Chasambi akipewa nafasi atacheza sana, na hapa bado yani tunywe mtori, nyama zipo kwa chini. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Mimi in short nimefurahi kwa sababu nimefurahi katika engo mbili. Engo ya kwanza, mimi binafsi nilikuwa napata matusi mengi, nyie mmeshakuwa machawa, kitu ambacho si cha kweli.
Nafasi ya CAF Champions League mwakani unaiona?
Sasa kwa nini nisione? Bado nipo kwenye resi za ubingwa. Yani nafasi ya CAF Champions League inaonyesha baada ya pale ambapo wa kwanza tayari ameshajulikana au pale ambapo mechi zimeshaisha, yani ligi imeisha, hapo ndo tunaona. Sasa mimi binafsi mimi ni kama Tomaso. Tomaso aliambiwa, kama ni mfuatiliaji wa Biblia, aliambiwa Bwana Yesu amefanya nini?
Amekuja
Tomaso akasema hapana, mimi mpaka nimuone, mpaka nimshike. Yani mimi kama Mpalestina ya mwisho. Kwa hiyo mimi naamini ubingwa bado hauna mwenyewe kwa sababu hesabu hazijakamilika. Nakupa mfano.
kwamba Yanga sio bingwa, yani bado haja.
Bado nakupa mfano, naongea kitu kwa data. Data inasema hivi. Kuna timu inaitwa Bayer Leverkusen, kama unafuatilia.
Ndio.
Ujerumani sasa hivi ndiyo bingwa. Kwa nini ametawazwa kuwa bingwa? Ukihesabu pointi za mtu wa pili na watatu, ukizihesabu na mechi zilizobaki, hazimfikii wa kwanza. Kwa hiyo ndio ametawazwa kuwa nani?
Kwa bingwa.
The same to Real Madrid katika kombe lake. Ukihesabu point hesabu na michezo, unaona afanye nini? Hamfikii. Sasa katika ligi yetu hii bado kila mtu yupo kwenye resi, yani Yanga ana nafasi, Azam ana nafasi, yule title anapewa nafasi kubwa ni Yanga, lakini usisemi kwamba mimi nimefanya nini? Pesa kabisa kila kitu, hapana. Bado nipo kwenye resi za ubingwa na ligi kisha nitatoa mtazamo wangu juu ya viongozi, kwa sababu kwa sasa bado kwanza napigania chama langu mpaka dakika ya mwisho, ndio tutawasiliana ndugu yangu.
Basi sawa, nashukuru.
Basi shukrani sana.